Imebaki siku moja tu kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka hapa Tanzania tunazungumzia mchezo mmoja tu ambao ni mchezo wa nusu fainali mkondo wa pili ambao Simba Sports Club anatarajia kucheza kule Afrika Kusini kwenye mji wa Durban, ambapo siku ya Jumapili tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 mchezo huo unakwenda kuchezeka baada ya mchezo wa kwanza kumalizika kule visiwani Zanzibar, Simba akiondoka na ushindi wa goli 1-0, ambapo anakwenda Afrika Kusini akiwa na faida ya goli 1. Nini ambacho kitatokea kule Durban na kitamfanya Simba aende kwenye hatua ya fainali ama Stellenbosch? Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mchambuzi wa soka Nazareth Upete, atuambie tathmini kuelekea kwenye mchezo huo, lakini atuambie kitu gani ambacho mnyama Simba hawezi kukifanya, kila ambacho kilisababisha asipate ushindi mnono kwenye uwanja wa nyumbani ambacho kitaweza kumpa faida kuelekea kwenye hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera yuko Jonas Jones JR ambaye anahakikisha mimi na Nazareth Upete tunaonekana vizuri kabisa. Lakini nikusii tu ambao unatufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV, endelea kukaa karibu nasi, subscribe, like, share, comment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo. Lakini kule Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la M15 TV. Karibu tuungane na Nazareth Upete. Upete, uko vizuri shehe?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Mambo yanakwenda? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama kabisa.
Khaifa?
Msifu Yesu Kristo. Hapo siwezi kujibu.
Milele amina. Talel.
Mambo yako yanakwenda?
Alhamdulillah.
Kazi vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rahma. Wiki tunaimaliza. Alhamdulillah. Imekuwa wiki ndefu lakini nzuri. Yeah, tupo salama, hakuna aliyodhurika. Yeah, alhamdulillah.
Jambo jema.
Yeah, kabisa.
Sawa, tuko hapa kugusia mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch ambapo Simba atakuwa mgeni sasa kwa mara nyingine tena, mchezo wa mkondo wa pili. Tukiuzungumza tukiachana na ule mchezo wa kwanza ambapo Simba aliondoka na ushindi, mchezo wa nyumbani kabisa ambao alijitahidi akapata nafasi yake hiyo moja akaitumia na kuweza kupata ushindi wa goli 1. Anakwenda sasa ugenini. Kitu gani ambacho unakitazama kwenye mchezo huo? Pengine itakuwa ni pressure kwa Simba ama pressure kwa Stellenbosch, kwa sababu ndio mchezo ambao utampa tiketi Simba kwenda fainali ama kuondoshwa kwenye mashindano haya.
Unanikumbusha ambayo ulivyosema alipata nafasi moja akaitumia. Kumbusha interview za wachezaji. Tunashukuru Mungu, sisi tumepata nafasi moja, ndio hiyo hiyo tumeitumia, lakini ukienda pale ukaangalia wamekosa nafasi 10.
Kapata nafasi nyingi of course. Na ndio kilichofanyika kule Zanzibar.
Simba alipata nafasi nyingi tu, lakini hakuzitumia, ila moja ndo aliitumia kwa usahihi, ama zile ambazo alizitumia hakuzitumia kwa ubora ama kwa ufanisi unaotakikana. It's a very great game kwa upande wake, lakini it's a very tough game. Vyovyote tunavyoweza kusema ni mchezo mgumu, ni mchezo mzuri pia. Stellenbosch sio timu ya kubeza hata kidogo kulingana na performance ambayo wamekuwa wakidisplay. Lakini pia kitu kizuri kwa upande wao ni namna ambavyo wanaweza kumanage crisis zinapojitokeza ndani ya kiwanja. Yaani kuna muda ambao mnapitia magumu kiwanjani, endurance yako, uvumilivu wako mchezoni unakuwaje? Lakini Simba nayo msimu huu imekuwa na performance bora sana sana sana, na uhitaji hata dakika nyingi kuweza kuzungumzia ubora wa performance ya klabu ya Simba kwa msimu huu. Uwezo wa kumanage matukio, uwezo wa kuendana na speed ya opponent, uwezo wa kumlazimisha mpinzani akose, uwezo wa kusoma matukio na kuyainterpret kwa usahihi na kuyatekeleza kwa usahihi ule ule. Uwezo pia wa kucontrol game kulingana na mahitaji yake. Though kuna muda ni kama bench limekuwa likichelewa kureact ama limekuwa lina haliendani sana na kasi ya mchezo sometimes, hasa mchezo unapobadilika badilika, ndio ile unakuta watu wanalalamika, mbona mwalimu kachelewa kufanya substitution, mbona sijui hichi na kile. Lakini yote na yote ni kwa sababu kila mtu ama kila mwalimu anahitaji kuwa sehemu ya matokeo makubwa ambayo yanakuwa yanajitokeza. Kila mwalimu anahitaji pengine kushirikiana na kuweza kuona namna gani ambavyo watu wanaweza kupata wakati mzuri wa kuweza kuhakikisha timu inaendelea kupata matokeo ya ushindi kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo ukifanya reference ya matukio yote utakubaliana na mie kwamba moja kati ya changamoto ambayo wanaweza kukabiliana nayo Simba kwenye mchezo huu ni kukutana na mpinzani ambaye fitness level yake sio ya kubeza, endurance yake sio ya kubeza. Kuna kitu kinaitwa cardiorespiratory endurance, huwezi ukabeza kwa upande wao, lakini pia hata namna ambavyo wana react kulingana na mchezo huwezi ukabeza. Mchezo ni ngumu sana kwa timu za ukanda wetu Kumanage matukio mpaka inapofika dakika 85 dhidi ya timu kama Zamalek kwenye uwanja wao nyumbani uweze kuwafunga tena ukiwa umetoa 0-0 kwenye uwanja wa nyumbani. It's very very difficult, lakini bado naendelea kuamini kwamba kazi nzuri ikifanyika kuna possibility kubwa ya kumwona Simba kwenye hatua ya fainali, na Stellenbosch pia anafikika. Ndio kitu kizuri hicho. Yaani hakuna kitu positive kama wewe unacheza na timu ambayo unafika golini kwao, unapata ushindi mwembamba, lakini tayari ni ushindi. Ukienda kule ukatoa 1-1 umesonga, ukienda ukatoa 0-0 umesonga, ukienda ukifungwa 2-1 umesonga. Kwa hiyo kuna options nyingi za Simba kwenda mbele kuliko Stellenbosch, lakini hizo hizo nyingi ni lazima zitumike kwa uaminifu mkubwa na kwa uangalifu uliotukuka ili Simba iweze kuqualify kwenda kwenye hatua ya fainali.
Sawa, Simba tayari na faida ya goli moja, pengine wanaweza wakaenda pia na mbinu ya kusema kwamba twende tukazuie tu sisi kwa sababu tuna faida tayari.
Hapana, nafikiri mwalimu atahitaji kuweza kucheza mpira wake. Walimu wengi ni waumini wa falsafa zao, na kwenye hiyo hiyo falsafa ambayo anaisimamia atatamani pengine aweze ku bosi wangu atatamani pengine aweze kuhakikisha mambo yanasimamia vile ambavyo yeye anataka. Yaani hatusimami tu kucheza mpira, tunaenda kucheza mpira tukiwa tunajua nini ambacho tunatakiwa kukifanya ili kuweza kutengeneza ile rhythm ya timu kushinda, ili tuweze kutengeneza ile rhythm ya timu kupata matokeo. Kwa hiyo maybe I can say naweza kuwa kwenye nafasi ya kufunga, so siwezi kusubiri eti kwa sababu tunajilinda tu nikasema sifunge mpaka nani. Mwalimu atatafuta matokeo chanya, lakini namna yake ya utafutaji wa matokeo ndio ambayo haiwezi kufanana na ile ambayo watu wengi labda walikuwa wanaifikiria.
Licha ya Stellenbosch kupoteza, lakini kwa namna ambavyo uliwatazama kwenye dakika ya 90 za duru ya kwanza, uliwaona wapi ubora wao ulikuwa zaidi, lakini pia udhaifu wao?
Ubora wao ni kuvumilia mchezo, kwamba sisi wanatushambulia, lakini namna gani ambavyo hatufungwi, tunabaki mchezoni. That is a big strength. Yani strength yako haiwezi kuja ikiwa tu wewe ukishambuliwa unatoa, ukishambuliwa unatoa, ukishambuliwa unatoa, yani umesogezwa kidogo tu ushaachia, haiwezi kuwa strength. Lakini uwezo wa kustahamili kwamba mimi nachezewa kwenye eneo langu, bado naweza compete na huyu mtu kwa kiwango cha juu, naweza kuendana na spidi yake, ukabaki na hiyo shape yako kwa dakika zote 90, maana yake wewe umejitengenezea mazingira mazuri ya kuendelea kuwa bora ndani ya kiwanja. Changamoto zinazojitokeza kwa upande wao nafikiri ni ile uwezo wa kuruhusu ama uwezo wa kutokuwa sawa sana, kutojipanga vizuri wanaposhambuliwa wao, kwa sababu timu unaifikia mara 4 mara 5, japo hujaifunga lakini umefika golini kwao mara 4 mara 5, bado una nafasi ya kuweza kuidhuru kama utakuwa na mpangilio wako mzuri wa matukio, kwamba sasa hivi naenda kushambulia, nikifika nafanyeje ili niweze kupata kile kilicho bora. Ndio maana naendelea kuamini kwamba as the days goes on, unahitaji sana watu wengi walio bora ili waweze kuletea matokeo ambayo unahitaji. Kinyume na hapo, unaweza ukajikuta unasumbukia bure, kwa sababu utajikuta unalazimisha matukio, unalazimisha kutengeneza nafasi, unalazimisha kutengeneza njia unnecessary, na wale watakufunga tu kwa sababu labda watakuwa wametengeneza mazingira, lakini wewe unayekubali kushambuliwa mara nyingi na kufika mara nyingi ndio unayetengeneza hatari kubwa, kwa sababu ukifikiwa mara mbili mara tatu, si kila siku watu watakuwa na siku mbaya kazini, kama ilivyotokea juzi kwa Jean Charles Ahoua ambaye angeweza kuiua mechi. Kwa hiyo it happens, so sometimes kuna shifts kwenye mpira wa miguu, lakini mpira lazima ucheze.
Unaona wana nafasi ya kupindua matokeo mbele ya mnyama wa Stellenbosch wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani?
Mpira huu dada, mpira huu mpira huu mpira
Yaani wana uwezo huo wa kufanya kwa mnyama
inawezekana, kwa sababu hata hapa sio kama hawakushambulia, walishambulia. Ile mechi ya Zanzibar, wewe utakuwa shahidi kwa sababu ulikuwepo visiwani. Wakati mechi imeisha tu, ungemuuliza shabiki yote wa Simba angekwambia Musa Pinpin Camara leo kacheza vizuri sana.
kwa sababu ya zile save.
Sasa sio midfielder yule, wala sio attacking, yani sio winger yule, yupo golini. Ukikosea golini tumefungwa. So ukiona watu wanasema golikipa kacheza vizuri, uelewe haraka, ujue kwamba watu walikuwa serious na biashara waliokuwa wanaifanya. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu anafikika nao, inawezekana kabisa, lakini ni sisi kama Watanzania Tungeweza kutengeneza mazingira ya kuweza kuhakikisha timu inakuwa salama na kuweza kuwapambania wachezaji wa Simba, lakini wao ndo wana dhamana zaidi kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri kuelekea kwenye mchezo.
Kwa hivyo Simba hawana kibarua kidogo kule.
Mechi ngumu hiyo, mechi ngumu, mechi ngumu, sababu alfariki sababu mabara, mechi ngumu, wanapaswa kufanya kazi ziada, kazi nzuri, paswa kujitoa kwa 100%. Inawezekana kabisa kusonga kwenye hatua inayofuata. Yeah.
Zungumza kile ambacho ulikitazama kwa Simba kwenye dakika 90 za kwanza, na kama wanahitaji kweli kusonga kwenda kwenye hatua ya fainali, nini ambacho akifanye kocha Fadlu, kwa sababu tayari wanajeshi wake anao ambao anawaamini anaweza kufanya nao kitu na wakaenda kwenye hatua ya fainali.
Mimi unfortunately watu wengi ambao tunaweza tusielewane ni watu wasiopenda mpira. Yaani mimi mtu asiopenda mpira kuelewana ni rahisi.
Hamwezi kuelewana.
Mtu alioingia kwenye mpira kwa sababu ya kubeti tu hatuwezi kuelewana. Mpira lazima upende kwanza, alafu uanze kuelewa mpira wenyewe, ama uchague kuelewa mpira alafu ndio upende, hivyo ni sawa. Kuna muda mimi naona kama Simba nao wanamshangaa Mpanzu kama tunavyomshangaa sisi huko nje.
Wanashangaa performance yake uwanjani.
Yaani kuna muda anakimbia na mpira.
Yaani wapo ndani lakini wanamshangaa Mpanzu.
Kuna muda anakimbia na mpira, anafika eneo la mwisho, unamuona ni striker tu aliyekabwa na mabeki wenzie wote. Ndio anaanza sasa kusogea, unajiuliza muda wote walikuwa wanafanya nini? Sababu watu wengi wanalalamika Mpanzu binafsi binafsi, kwa sababu akifika eneo la mwisho hana mtu wa kumpa mpira. Afanyeje sasa? Goli lile pale analiona wide. Wala asijaribu kukevu, wala asijaribu kupiga. So watu wengi wanaozungumza mambo ya Mpanzu binafsi na nini yanatokana na wachezaji wa Simba kuchelewa kureact, na hicho ndio kitu pekee ambacho wanapaswa kukichukua kukifanyia kazi haraka. Lakini pia kwa Fabrice Luamba Ngoma, sideway passes zimekuwa nyingi. Nafikiri mwalimu anaweza akamsaidia kuzipunguza wakati ambao unamwona unnecessary ametoa pass, back pass, square pass. Sasa sio kila pasi inapaswa kupigwa huko eti kwa sababu tu ya kulinda usalama wa mpira. Kuna wakati ambao unapaswa kupiga pasi riski kwenye eneo riski ili uweze kutengeneza hizo riski na ziweze kuquality. Sehemu yoyote ambayo kuna cheche zikigusana, moto ndio umeshatoka hivyo. Ukibonda chuma kwa chuma hivi ngwangwa, cheche zinatoka, moto unawaka. Kwa hiyo kuna wakati ambao unapaswa kufanya maamuzi magumu, lakini Kibisawala, Kibu Dennis wanapaswa kuwa na mechi nzuri. Big Boss Shaba anapaswa kuwa na mechi nzuri kwa sababu yeye na Kapombe wanacheza muda mwingi wanakwenda kushambulia, lakini hii ni mechi ambayo unaweza kaenda kushambulia wale watu wana speed nzuri, wana uwezo mzuri wa kumanage hizo movement. Unaweza kaenda kushambulia kule, ukirudi huku watu wakawa wanapita kwenye zile flanks za kulia na kushoto. Nafikiri mechi ya Azam iliwapa taswira, mechi ya Al Masry kule Ismailia pia iliwapa taswira ya nini ambacho wanapaswa kuweza kufanya ili kuweza kuhakikisha wanakwenda kwenye hatua inayofuata.
Kama nimekuelewa kidogo, so far unazungumzia kwamba kwenye ile mechi ya Zanzibar Mpanzu alikuwa na kiwango bora zaidi kuliko wachezaji wengine.
Absolute, na sio ile tu. Yaani tangu amefika Simba anakimbia anakimbia, anafika eneo la mwisho hakuna mtu. Kwa sababu ni kama wenzao nao wanasema, "Ah, huyu jamaa anajua mpira vibaya mno."
Silaha ya Fadlu.
Ai. Yaani sisi tulokaa jukwani hivi. Unajua kuna muda ambao ukitazama hivi roho yako inasuzika. Yaani unaona hivi nimelipa 5,000 hapa, bora hata ningelipa hela ya ziada yeye. Lakini na hata wachezaji ni kama inakuwa hivyo. Kuna muda unamwona anakimbia yeye mwenyewe, amefika pale amebaki yeye. Anaangalia hivi wamebaki mabeki. Ahwa anamfukuza mgongoni anamnyatia. Sijui nani yupo nyuma. Sasa hawezi kufanya kitu chochote cha maana hapo zaidi ya kulazimisha tu matukio. Akilazimisha matukio ndo hayo, akikosea watu wanamlaumu, lakini kwangu is the best, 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 best and the best. Bonge la mchezaji.
Sawa. Mukwala aendelee kupewa nafasi mbele ya Ateba.
Absolute. Absolute. Kwenye mechi kama hii ambayo wanacheza na watu wa open space kama wa South Africa, nafikiri Mukwala ana nafasi kubwa kuliko Ateba kwa sababu ana uwezo mzuri sana wa kukaa kwenye maeneo ambayo madefenders wengi ni wavivu kuskani. Duniani kote hakuna beki anayegeuza macho hivi. Unamwona ukimwangalia Xavi Busquets anavyotembea hawezi kwenda straight hivi. Hata Messi anavyotembea huwa anafanya hivi. Eyes on the shoulder. Yaani anaskani ni wapi ambapo huu mpira ukifika tu mimi naweza nikacheza bila nani, bila papara. Lakini hakuna beki ambaye huwa anatembea anafanya hivi. Beki yoyote akienda ameenda tu. Kwa hiyo kwa sababu central defenders wengi wa waskani, Mukwala ni rahisi sana kucheza nao kwa sababu anakimbia, ni mjanja mjanja, sungura mwingi sana kwenye miguu yake na kichwani kwake. Kwa hiyo anaweza akaisaidia timu.
Mbona una tofauti gani na Ateba?
Au Ateba mwili?
Anchomesha dhambi.
Zungumza hata tofauti moja.
Okay, tofauti kubwa ni kwenye nafasi, wote wanakaa kwenye nafasi sahihi. Lakini Ateba anachelewa kufika kwenye hiyo nafasi sahihi, ndio maana anakosea sana. Yaani mpira mwingi unamkuta kwake kama ghafla. Ni tofauti na Mukwala ambaye anafika pale anausubiri mpira kwamba ukija tunaweka pale. Sasa Ateba anafika miguuni hajaamua. Ndio hicho kinachowatofautisha. Na hiyo ni huwa inatokea sana kwa striker tunawaita inclusive strikers, watu ambao wanapenda kufanya build up ya timu kutokea chini. Ni rahisi sana wao kupoteza mpira kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu wao wanakimbia eneo kubwa, kila muda anataka aguse mpira aende afungue acheze huko. Sasa kuna baadhi ya watu kama kina Mukwala, wao kazi yao ni ile amefika kwenye eneo la mwisho basi anasubiri pale, pa akiweka tu pa chuma. Yes.
Ulimzungumzia pia Fabrice Luamba Ngoma. Tumeona kuna kipindi cha nyuma alikuwa anapewa sana nafasi Mavambo, lakini sasa hivi amekuwa amekosa nafasi mbele ya Ngoma. Kwa namna ambavyo ulitazama kwenye kipindi cha kwanza ama mchezo wa kwanza ule ulichezeka kule Zanzibar, unaona Fabrice Ngoma aendelee kupewa nafasi kwenye eneo la katikati ama kuna namna mwalimu amwamini sasa Mavambo kwa ajili ya kufanya kazi pale?
Fabrice Ngoma is a living captain, nahodha si ana kitambaa. Kila kitu ambacho nakihitaji kwake kinakuwa bora. Speed yake sio mbaya sana, though hana speed kubwa, lakini speed yake ipo kichwani. Lakini mimi ugomvi wangu mimi na yeye ni sideway passes na square passes, lakini experience yake, maturity yake na kila kitu is better, so much fine. Anaweza kucheza mbele ya Mavambo na bila shaka yoyote. Yeah.
Una imani mnyama anakwenda kwenye hatua ya fainali Mpete?
Ukiniuliza hivyo nitasema 50% Simba. Hii haina sare.
Haina sare. Umechungulia.
Kama haina sare
Mnyama anakwenda sasa.
55-45.
Hapo ukimpa nani 55 45?
Simba 55, Stellenbosch 45. Yeah.
Kwa tafsiri hiyo mimi naona kabisa unatazama bado mechi ni ngumu.
Yes, bench ni ngumu, mechi ipo katikati, lakini mnyama bado anampa advantage kwa sababu anaongoza bao 1-0. Yeah.
Hayupo kwenye uwanja wa nyumbani sasa mwenyewe, yupo kwenye mji mwingine.
Anaweza kaenda kabondewa huko huko nyumbani, kwa hiyo inawezekana kabisa mnyama akashinda, akanani akasonga mbele. Yeah.
Nikushukuru sana.
Shukrani.
Simba!